Yeye, e bwana, noma sana, noma sana. Kama kawa kama dawa, ukiona kipaza kimewaka, ukiona jicho la Ushuani Media limeonekana mtaa, basi ujue kitukutuku kimefika maeneo hayo hapo. E bwana, siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 ni siku ambayo watu wa Sumbawanga, wananchi wa Sumbawanga walitabasamu sana na nyuso zao kuonekana kuwa na furaha kubwa sana. Ni baada ya jogging kubwa kufanyika ndani ya wilaya ya Sumbawanga katikati ya mji wa Sumbawanga. E bwana, hii jogging watu wengi sana walifurahia, na kitu pekee ambacho nilikiona ni pamoja na watu kutoka sehemu mbalimbali, wasanii, lakini pia watangazaji kutoka vituo vya radio, television walikuwepo pia wakifanya jogging, mbali na kwamba walikuwa wanachukua habari, au sio bana? Lakini pia Ushuani Media pia tulihusika kwenye hili hapa, tukiwa sisi pia tunapasha kwa ajili ya kuchemsha damu siku ambayo ilikuwa imepangwa na mama yetu, tunamzungumzia Dr. Tulia Ackson ambaye aliandaa jogging kubwa sana ndani ya Sumbawanga, na hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha vijana kwa wazee, wakina mama wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuepukana na magonjwa ya nyemelezi. Hii imeleta chachu sana kwa vijana wa Sumbawanga, lakini tulianzia maeneo ya posta na hapo ndipo tulipokutana na tukaelekea moja kwa moja katika eneo la mahakama kuu, tukazunguka mpaka mkoani. Mkoani tukaja kutokea kwenye ofisi za mkuu wa wilaya Sumbawanga Mheshimiwa Nyakia Ali Chilukile ambaye pia alitupokea vizuri kabisa. Nataka kabla hatujafika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, nataka utazame vibe ambalo lilikuwepo njiani. Tulipoanzia posta pale mpaka tunaenda kutokea roundabout, tunaenda kutokea pale mkoani, tunaenda kufika Kristo Mfalme mpaka tunakuja kufika kwenye ofisi za mkuu wa wilaya. Lakini pia vituo vilikuwa ni vitatu. Kituo cha kwanza posta tulipoanza, na kituo cha pili ilikuwa pale Kristo Mfalme, kituo cha tatu tulikuwa tumeshafika pale kwenye ofisi za mkuu wa wilaya ambapo ilikuwa ni hitimisho. Sasa hebu tazama kidogo vibe hili hapa.
Black meet the boy.
Zaidi ya vikundi vinne viligawanyika kwenye mbio hizo, lakini kikundi cha kwanza walikuwepo Swax ambao walikuwa wahudhuriaji wa jogging, pia Swax jogging, walikuwepo Feed Force, lakini pia bila kusahau Mbizi Forest, lakini bila kusahau walikuwepo pia vijana ambao wanaenda kuwakilisha pale Mbeya kwa ajili ya kuhitimisha ya jogging ambayo inafanyika karibia nchi nzima, baadhi ya mikoa. Sasa hii vibe ambalo lilikuwepo, nataka ulione vibe hili hapa, nililipenda sana vibe kutoka kwa Feed Force. Hebu tazama kidogo nyimbo na mbwembwe ambazo zilikuwa zinafanyika pale barabarani. Tazama kidogo.
Wanainuka, wanainama, wanainuka, wanainama, wanainuka.
Lakini pia Swax Jogging walifanya majabu sana baada ya kuonyesha pia vibe. Hebu nataka pia uone kundi la Swax Jogging walichokifanya.
Nani? Amekunywa pombe gani? Amekunywa bia gani? Anataka chenga gani?
Oye oye, e bwana, shout out sana kwa Betika ambao wamesababisha mchongo mzima, pia wameusimamia umeenda sawa, hasa kwenye wilaya Sumbawanga. Betika waliusimamia vizuri kabisa, bendera lao lipepea. Hiki Betika wamekifanya vizuri kwa sababu ni wachache sana ambao wanakuja kudhamini hasa kwenye mazoezi. Watu mazoezi hawajawekea kipaumbele, hasa mazoezi ya kukimbia. E bwana, Betika shout out sana. Lakini Rukwa Cargo pia walinifikisha maeneo hayo, ndo wamesababisha mchongo mzima nimeuchukua vizuri kabisa kwa kideo angavu. Rukwa Cargo hawa ambao wamesababisha mchongo huu hapa. Shukrani sana kwa wafanyakazi wa Rukwa Cargo, lakini pia mwenyekiti wa Rukwa Cargo na wengine wote.
Rock me the boy.
E bana, baada ya kumaliza vituo vyote vitatu, kituo cha mwisho lakini ambapo ilikuwa ni ofisi ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Nyakia Ali Chilukile ambaye pia alipata muda wa kuongea na washiriki wa jogging hiyo, ambapo kulikuwepo pia na viongozi tofauti tofauti. Ndugu zangu wa UVCCM mkoa walikuwepo pia kwenye jogging hiyo, lakini pia walipata nafasi ya kuongea. Ndugu zetu wa Voice FM walikuwepo pia, tulipata mwakilishi mmoja ambaye pia aliweza kuongea kila ambacho kimetokea siku hii ya tarehe 8.
Ambao tumewaandaa na ambao watatuwakilisha kama mkoa ni Alphonse Kioza, wapo hapa na tumeshiriki nao. Lakini wa pili kuna Lewis Nguku. Wa tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna Sande Marekani. Tunaye pia Pastori Sylvester na wa mwisho ni Mwasonzwe. Mwasonzwe. Yes. Hawa ndio ambao wataenda kutuwakilisha na tumewachagua kwa umakini kabisa. Hawa ni wazee wa mbio ndefu. Hawa wameshashiriki pia Kili Marathon mara kadhaa na wana record nzuri. Kwa hiyo tunaamini kwenye zile kilomita 30 plus hawa watatuwakilisha vema kwenye hilo eneo. Chifu azungumze sababu huyu ndio mwenye watu pia, awape baraka pia.
Asante Mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya, viongozi wote. Mimi nimefurahi, nimeshiriki pamoja na zoezi hili sisi kama wazee wa kimila kwa ajili ya kuwekea baraka kwa hawa vijana wetu wanaenda kuwakilisha mkoa katika mashindano hayo. Sisi tunasema tunawatakia heri, baraka, Mungu awatangulie, muweze mkawakilishe mkoa wa Rukwa kwa hali nzuri na mtuletee matunda mazuri. Ndio maana umeona sisi machifu tumeamua kushiriki nanyi kwa ajili ya kuwawekea baraka. Kwa hiyo tunawatakia mashindano mema na safari njema. Asante.
Mimi nimefurahi kushiriki mbio hizi, jogging hii, lakini kubwa zaidi tunawatakia heri wale wenzetu ambao wanaenda kuwakilisha mkoa wa Rukwa. Tuna imani mtatuwakilisha vizuri na tutarudi na ushindi. Namna hii ambavyo tumewasindikiza ndivyo ambavyo tutawapokea. CCM oyee!
Sisi kama Voice FM tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao umeonyesha jeshi la polisi, vikundi vyote, Swax Jogging, Mbizi na wengine mbalimbali ambao tumeshiriki pamoja hapa, makundi mengine UVCCM ambao mmejitokeza, lakini tupende kutoa shukrani sana kwa serikali, imekuwa ikituunga mkono sana pindi ambapo tunakuwa na event zetu, lakini sisi pia tumekuwa mstari wa mbele katika kupromote issue ambazo zinakuja za kiserikali. Pia tuwashukuru sana wale wote ambao wanaenda kutuwakilisha, wale watano kutoka hapa Sumbawanga, tunawatakia kila la heri sana. Tuwashukuru Betika ambao wao wamekuwa mstari wa mbele kuwezesha jogging ya siku ya leo, Tulia Marathon. Tuna imani hao wenzetu watano wanaoenda huko wataenda kutuwakilisha vizuri kabisa.
Kwanza kwa majina anaitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Zakaria Bura, ndiyo afisa polisi jamii mkoa wa Rukwa, lakini kwa leo namwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa. Kwanza niwapongeze wote ambao tumeshiriki kwa jogging hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hili zoezi tulishaanza tangu siku nyingi, lakini itakuwa endelevu. Lakini pia niwapongeze wale ambao wameteuliwa kwenda kutuwakilisha kule Mbeya. Tumefanya vizuri na tumewasindikiza, lakini tunaomba pia kule wafanye vizuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha.
Michezo oye! Michezo safi! Safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wajumbe wa kamati ya usalama wilaya mliopo na viongozi wote tulioko hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa, asubuhi ya leo tunawashukuruni sana kwa kufanya hiki ambacho mmekifanya na kuja kuhitimisha kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, lengo ikiwa ni kuwaaga wenzetu ambao wanakwenda kwenye Tulia Marathon ya mwaka 2024. Mmechaguliwa kwa vigezo, mkauwakilishe mkoa wetu vizuri na uzuri. Nafikiri watu wanatokea wilaya ya Sumbawanga, si ndio? Sumbawanga oye! Sumbawanga juu! Juu. Asante sana. Baada ya kusema hayo, niendelee kusisitiza tuendelee na mazoezi. Mazoezi ni afya. Kuna magonjwa ambayo yasiyo ya kuambukiza kama kisukari na presha yanapoteza fedha za serikali nyingi sana, lakini tunaweza tukajikinga na magonjwa hayo kwa kufanya mazoezi. Hichi tunachokifanya mazoezi yanaleta watu pamoja, mazoezi yanaunganisha undugu wetu, mazoezi yanatupa kasi zaidi ya kuendelea. Hata ndoa zinaimarika kwa ajili ya mazoezi, si ndio? Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu uweze kuzungumza na hadhara hii, lakini pia uweze kukabidhi vifaa kwa wale wenzetu ambao wanaondoka kwenda jiji la Mbeya. Karibu sana mheshimiwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesikia mnasema michezo. Michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo inaleta umoja. Sawa? Na hao wanaokwenda kukimbia marathoni wako sehemu watapata kipato iwapo watashinda. Kwa hiyo michezo ni ajira. Lakini amezungumza katibu tawala kwamba yako makundi mbalimbali, na mimi niendelee kuwasihi tuendelee kufanya mazoezi. Takwimu za mwaka 23 zinaonyesha watu zaidi ya milioni 40 walifariki duniani kwa sababu ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Kwa hiyo nendeni mkatulie nyinyi mnaokwenda kule. Sawa eh? Nendeni mkatulie. Na nimesikia wengine mnatoka kwenye vyombo, wako wanaotoka jeshi la magereza. Hongereni sana. Lakini kubwa, tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kamarade Tulia Ackson. Daktari huyu amekuja na hili wazo la Tulia Marathon na amekuwa na hiyo Tulia Trust ambayo wamekuwa na wenyewe wakifanya mbio fupi pale Mbeya, lakini na hii marathon imekuwa ikienda maeneo mbalimbali, na anafanya charity wenye wakati wa hilo zoezi lake la Tulia Marathon kwamba huwa anasaidia makundi yasiyojiweza au makundi hatarishi. Lakini tuwapongeze watu wa Umoja Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hili ni jambo jema sana kwa sababu hata mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Comrade Kassim Majaliwa Majaliwa ameelekeza kuanzia juma lililopita kwamba kila Jumamosi ya juma iwe ni siku ya kufanya mazoezi ya viungo. Lakini kwa vibe ile ambalo nimeliona leo, sasa litakwenda mpaka tarehe 5 na tarehe 6 ya mwezi wa 9, siku takapokuwa tunapokea Mwenge wa Uhuru hapa Sumbawanga. Vibe hili litanifanya siku hiyo niwe miongoni mwa wilaya 10 za kitaifa. Yaani halmashauri zangu mbili nazoziongoza ziwe miongoni mwa wilaya 10 zitakazokuwa zimefanya vizuri kitaifa. Sasa swala la kuwa mshindi wa kwanza hilo tunaliacha wengine, lakini mimi nataka tuwe miongoni mwa wilaya 10 tutakaopokea cheti. Sawa eh? Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kufanya mazoezi na tuendelee kufanya hili vibe la kutosha.
E bana, baada ya hotuba fupi kufanyika pale Bomani, pia tulipata nafasi ya kupiga stori na baadhi ya wahudhuriaji wa jogging hiyo ambayo imefanyika Sumbawanga, ambao pia walitoa maoni mbalimbali na kushukuru uongozi wa mama yetu Tulia Ackson ambaye amesababisha mchongo mzima kwa ushirikiano mkubwa wa Betika.
Nilikuwa nikisikia matangazo katika Radio Voice ikihamasisha hii jogging ya siku ya leo tarehe 8 kwamba tuweze kushiriki katika jogging. Kwa hiyo nilihamasika sana kwa sababu kila siku nilikuwa nikisikia katika kipindi cha Radio Voice. Kwa hiyo nikaona mimi na uzee wangu pamoja kwamba tunakuwa tunapiga vile vitu vizito, makonyagi, magrants, basi nikaona nije nipunguze ile afya kidogo, niweze kutoa jasho kidogo ili kuweza kuweka mwili uweze kuwa imara.
Unaambia nini wazee ambao vitu kama hivi wanapuzia na wanavisikia?
Ni jambo ambalo natakiwa tuhamasishe wazee wenzangu tunapokuwa tukikutana nao, jambo jema sana kuweza kufanya mazoezi kwa siku kwa kipindi cha asubuhi. Unajua unapokuwa umekimbia asubuhi kufanya mazoezi, jasho linapokuwa kutoka, unajaribu kukinga mwili na maradhi mbalimbali, magonjwa mbalimbali, inakuwa inakusaidia kwa mwili kuwa imara sana.
Wakina dada pia hawajatuacha mbali, tulikuwa nao katika jogging ya leo. Sasa hii na pia ni nzuri zaidi. Bwana, hongera sana.
Asante sana, nafurahi kwa kweli.
Unaitwa nani Watanzania wakufahamu?
Naitwa Welda Christopher Titus, ni mwana jogging pia wa Swax Jogging, lakini pia ni mwana mazoezi kwa ujumla.
Wewe ni mwanazoezi ambao uko vizuri kiuhakika kwa sababu wewe ni mwana jogging. Unawaambia nini akina dada ambao wanaogopa kujiunga na vikundi vya jogging hasa kwenye mkoa wetu wa Rukwa?
Nawapa hamasa wadada wote wa mkoa wa Rukwa. Kwanza kabisa wapende mazoezi, mazoezi ni afya. Mazoezi pia ni muhimu kwa ajili ya afya ya nini? Ya mwili na akili. Na hasa wadada wote mnaonisikia, muweze kushiriki mazoezi. Kuanzia unaweza kujiunga na Swax Jogging, unaweza kujiunga na UVCCM Jogging, mnakaribishwa sana. Mazoezi ni afya.
Huyu mtu nimeongozana naye kwenye mbio toka tunaanza mpaka mwisho, kama ulikuwa kama unavyomuona kwenye kamera hapo. Bana, hongera sana chief. Unaitwa nani Watanzania wakufahamu?
Nashukuru sana, naitwa Chief Kapere kutoka Sumbawanga mjini. Nimeshiriki kwenye hizi mbio za jogging kwa ajili ya matayarisho ya vijana wetu wanaokwenda kuwakilisha mkoa wa Rukwa Mbeya kwenye Tulia Ackson Marathon.
Wakati unasikia kwamba kuna mbio zinaandaliwa hizi, ulijipanga vipi kuhakikisha unashiriki hizi mbio za Tulia Trust?
Sisi kwa ujumla machifu huwa tunafanya mazoezi yetu wenyewe kwa ajili ya kujiandaa. Wakati mwingine huwa tunaitwa ghafla na rasmi kwa ajili ya kwenda kutoa hamasa kwenye shughuli mbalimbali za kitaifa. Kwa mfano tulikuwa na zile mbio za Mama Samia kule Dar es Salaam, bega kwa bega na mama. Unaona, tuna nyingine nafikiri tutakwenda Dodoma muda si mrefu. Kwa hiyo tunashiriki mazoezi kila wakati na kutoa hamasa kwa vijana wengine kwamba waone hata hawa wazee wanafanya mazoezi, basi inasaidia na wenyewe kwa ajili ya kujenga afya zao na kujenga afya zetu kwa ujumla. Lakini mazoezi tusiache kwa ajili ya afya zetu.
Bana, kitu pekee ambacho nimeshangaza, tumekutana na mzee wa miaka 64 ambaye pia ameshiriki jogging ya leo, lakini pia huyu mzee yeye amekimbia kuanzia posta mpaka mwisho wa kituo bila kupumzika. Kuna baadhi ya watu pia walikuwepo wanapumzika kwa kutembea, lakini huyu mzee nimemwona akiwa nyuma Feed Force, yeye na Feed Force. Sasa nikaa najiuliza huyu mzee nani, Feed Force au ni nani? Lakini pia mzee nimepiga naye story, hebu msikie kidogo hapa mzee wetu amezungumzia vipi kuhusu jogging ya leo. E bwana, kati ya wazee ambao pia walikuwepo, kama unamtazama ni mzee lakini alikuwepo amekimbia mwanzo mwisho. Huyu mzee Kilichonishangaza ni kwamba hakutembea, alikuwa anakimbia tu.
Moja kwa moja.
Na alikuwa mimi nilikufuatilia, ulikuwa nyuma ya kikosi cha Field Force.
Amina, amina. Cha Field Force.
Yes.
Asante sana.
Hapo nyuma umewahi kufanya kitu kama hiki au ulikuwa ni mwana mazoezi?
Nimewahi kufanya kidogo, vile vile nimefanya mazoezi sana hasa nikiwa shuleni, nikiwa sekondari nimewahi kufanya sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Tobias Alex Mpomba au Mwanahanje. Elimu mrefu sana hapa mjini na Facebook kwa Mzee Naam. Basi napenda sana mazoezi.
Mzee Naam.
Mzee Naam. Hata ile mazoezi ya kipindi kile tulipokwenda tukakimbia kutoka hapa mpaka kule nani kule Katumba. Nilikuwepo mimi na miaka 64 mpaka sasa hivi.
Miaka 64.
Miaka 64.
Na bado uko safi.
Lakini niliweza kukimbia mpaka kule Katumba, nikafanya mazoezi pale tukarudi, na ndio maana hata leo nipo scale, nikaona siwezi kurudi nyuma kwa sababu najua kwamba michezo ni faida kwangu. Hapa kwanza hapa nina kilema cha mguu, lakini katika mguu wangu bado ninajitahidi sana kufanya mazoezi kwa sababu najua faida yake.
Mbali na jogging ambazo zinaandaliwa na watu, kuna unawezaga kufanya mazoezi mwenyewe pasipo kuhamasishwa na mtu yoyote?
Yaani mara nyingi sana nikiamka, hata mama mtoto wangu aga napenda sana kumwamsha, naambia mama, na nikishasikia saa 11 lazima tufanye kidogo mazoezi. Ninajua faida yake. Nikiwa chumbani, nikiwa nje, napenda sana kufanya mazoezi mara nyingi sana. Ninatoka kisiwani pale.
Ambao wanaenda kutuwakilisha pale Mbeya pia siwezi kuacha. Bana, ongereni sana, hongera sana. Unaitwa nani wa Tanzania kufahamu?
Naitwa Sande Zenobi Marekani.
Wewe ni mwakilishi ambao unaenda kutuwakilisha pale Mbeya, umejipanga vipi?
Kwa kweli mimi nimejipanga vizuri kwenda kushiriki hizo mbio marathon Mbeya, na mimi naenda kushinda.
Mimi naitwa Pastori Sylvester Ngua.
Bwana Pastori, hii ni mara yako ya ngapi kwenda kuwakilisha kimkoa, hasa kuwakilisha mkoa wetu wa Rukwa?
Hii ni mara kama 11 hivi.
Na umewahi kutoka na ushindi toka hiyo mara 11?
Mara 11 ni ushindi, nilipata ushindi ambao hukuwa na hela wala hukuwa na medali. Mwanza Nilikuwa mshindi Mwanza na Karatu Ngorongoro.
Lakini ulikuwa mshindi.
Ni sehemu mbili.
Asante sana. Kwa nini kinaenda kutokea sasa hapo Mbeya?
Sasa hivi kinachoenda kutokea ni ushindi, tutakao kuja nao hapo ni ushindi.
Bana, hongera sana pia, nimekuona ulikuwa una hamasa kubwa sana katika mbio fupi tu za hapa mkoani Rukwa. Hii vijana ambao wanaipuzia unawaambia nini huko mitaani?
Kwa vijana ambao wanapuuzia, niwaambie tu hii ni muhimu sana na pia ni sehemu ya ajira. Kwa mazoezi, ukiengage katika mazoezi utakuwa vizuri kiafya, lakini pia mazoezi yanasaidia kuepukana na magonjwa mbalimbali kama mkuu wa wilaya alivyotaja pale. Kwa si jambo la kupuuzia, ni jambo jema kabisa. Kwa hiyo niwaombe vijana muhamasike kwenye michezo kama hii. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Yona Science Mwasonzwe.
Yona Science Mwasonzwe.
Nimetokea
Ni mara ngapi unaenda kuwakilisha mkoa wako wa Rukwa hasa kwenye mbio za marathon?
Hii ni mara ya pili. Hii mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni Mwanakatavi Marathon. Hii ni mara ya pili naenda Tulia Marathon.
Unawaahidi nini wana Rukwa pale ambapo utaenda kufika pale Mbeya?
Mimi cha kwanza napenda kumtanguliza Mungu katika kila jambo na ahidi kwamba niombee, lakini vile vile pia naahidi kwenda kufanya kitu kizuri kwa sababu tumetoka na baraka zote. Hivyo hivyo.
Asante sana, niwatakie bwana maandalizi mema na ushindi mwema huko mwendako.